Maelfu ya raia wa Iran walikusanyika hii leo Jumatatu kuadhimisha miaka 40 ya mapinduzi ya Kiislamu. Maadhimisho hayo ni kumbukumbu ya kuanguka kwa utawala wa Shah Mohammad Reza Pahlavi uliokuwa ukiungwa mkono na Marekani baada ya Ayatollah Ruhollah Khomeini kurudi nyumbani kutoka uhamishoni mwaka 1979. Maandamano hayo ya Jumatatu ilikuwa ni pamoja na waandamanaji kubeba mabango na kupiga kelele kutangaza kifo kwa Marekani na kifo kwa Israel. Rais Hassan Rouhani aliwaambia mkusanyiko mjini Teheran kwamba maadui wa Iran hawatafanikisha kile alichokiita malengo yao mabaya. Kaimu waziri wa ulinzi wa Marekani Pat Shanahan alifanya ziara nchini Afghanistan hii leo Jumatatu na kukutana na viongozi wa Afghanistan na makamanda wa Marekani katika ziara ambayo imekuja wakati wa wapatanishi wakifanya kazi kupatikana kwa mkataba wa amani. Ziara yake ilijumuisha kutembelea kambi ya kijeshi nje ya Kabul ambako vikosi maalum vya Marekani vinatoa mafunzo kwa wenzao wa Afghanistan. Mamia ya waandamanaji walikusanyika katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, jana Jumapili kwa siku ya nne ya maandamano wakitaka kujiuzulu kwa rais wa nchi hiyo Jovenel Moise. Hii mpaka sasa ni siku nne watu wako mitaani na rais hajasema chochote. Hiyo inathibitisha hawezi kazi yake, alisema mmoja wa waandamanaji hao Louis Paul Villanel. Maandamano hayo yalikuja baada ya kundi The Core Group linalojumuisha afisa mwandamizi wa Umoja Mataifa, balozi wa Ufaransa, Ujerumani, Brazil, Kanada na Marekani na wawakilishi wa Spain, Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Mataifa ya Amerika kuwataka wanasiasa wa Haiti kufanya majadiliano juu ya mzozo, wakishutumu vifo na hasara inayosababishwa na maandamano hayo. Na majeshi yanayoungwa mkono na Marekani yameanza mashambulizi huko Siria kuondoa kundi la Islamic State kutoka kwenye ngome yao ya mwisho karibu na mpaka wa Iraq, lakini kazi yao inapata kizingiti cha raia wanaokimbia makazi yao. Maelfu ya raia wanaripotiwa kukimbia huko mashariki mwa Siria kabla ya mashambulizi kuanza wiki iliyopita, na miongoni mwao ni wanafamilia wa kundi hilo la Islamic State pamoja na mwanamke mmoja Lydia Fahem. Wachunguzi wanasema zaidi ya watu 20,000 mpaka sasa wamekimbia makazi yao, ikiwa ni pamoja na vijiji viwili kwenye mpaka wa Iraq, na pia vikundi vidogo vidogo vilikuwa vikiendelea kujitokeza kutoka kijiji cha Baghouz siku ya Jumapili.